Kwa hiyo serikali yetu inatakiwa ijifunze kuona kwamba michezo ni biashara ambayo taifa linaweza kunufaika. Kwa mfano kama sasa hivi timu hiyo imeshinda kwenda AFCON, sasa hivi ilitakiwa hiyo timu ikienda kule, karibu nusu ya wachezaji wote wanunuliwe wakacheze Ulaya na nchi zingine kutoka TZ ili tukauze talenti zetu.
Kutoka TZ.
Lakini wataenda labda watapatikana wawili au watatu, wengine watarudi as usual, maana hamna kitu tunauza.
Wanapiga mark time.
Na ukiangalia wachezaji wetu vipaji vyao vinaanza kukomaa umri ukiwa umeenda 20 something, ndio vipaji vinakomaa. Ndio maana wengine wanadanganya umri.
Tukilinganisha na academy za nchi za nje, wao wanawaandaa vipi watoto wao kwenye umri upi?
Yes, wenzetu wameandaa watoto mapema. Kama Uingereza wana program kabisa, nishaisema mara nyingi, inaitwa The Active Nation.
Of course tulisema kipindi cha nyuma.
Umeona kama Uingereza wana hiyo program ya kuhakikisha kwamba kwanza walianza na program kwamba wanataka kuhakikisha kila familia kunakuwa na shabiki wa mchezo fulani.
Naam, naam.
Baadaye wakatoka kila mtaa kuwe na mwanamichezo.
Naam, naam.
Baadaye wametoka pengine kila jimbo kuwe na aina ya mchezo ambao wamebuni wao. Unaona kabisa hii ni Active Nation.
Naam.
Wameamua kuwekeza kwenye biashara ya michezo.
Kuwekeza ya michezo.
Na ndio maana utaona sasa hivi timu zetu za Tanzania hizi Simba, Yanga, sijui na nini zinanunua wachezaji wengi kutoka mataifa mengine ambayo yameshafanya hizo jitihada za kuandaa watoto wao. Sasa sisi unajikuta huku ukiangalia kwenye timu zetu hizi, ndio maana Tanzania ina struggle sana kufunga magoli, maana kwenye timu zetu hapa za ndani za ligi kuu hatuna wachezaji ambao ni top performer strikers ambao wanaweza kusaidia timu ya taifa.
Okay.
Striker wengi tumenunua nje ambao sio wazawa wa hapa. Wakina Aziz Ki sio wa Tanzania. Ilitakiwa tu na wakina Aziz Ki wa Tanzania. Sio, umenipata? Wakina Pacome sio wa Tanzania. Ilitakiwa tuwe na watu kama wale ambao ni wa Tanzania.
Lakini pengine nchi anayotoka Pacome au Aziz Ki, kwani wajamuona mpaka tumchukue sisi?
Sasa wenzetu wanafanya business.
Okay.
Ameshatumika kwao, sasa anatakiwa sisi si hatuna mtu kama huyo hapa kwetu.
Aingize pesa.
Tutafanyaje? Lazima tuende kwenye nchi ya wenzetu ambao walishaandaa mifumo mapema tukachukue.
Lengo la kumleta hapa. Sasa mbona na bado mbona naona kuna mark time, hatufiki tunakotakiwa.
Ni kwa sababu hatuna mtu kama huyo hapa. Hatuwezi kufika kwa sababu hatujawekeza kwenye michezo seriously. Mimi nimekuambia hivi, Tanzania hakuna timu ya taifa. Tuna timu za jitihada za watu binafsi wanaojitoa kulifia taifa. Alafu taifa la wanasiasa mwisho wa siku wanajisifu kwamba timu yetu ya taifa. Yenu uliwajengea jimu kule shule ya msingi?
Hapana.
Uliwapa milioni 700 kwenye UMITASHUMITA UMISETA?
Hapana.
Sasa kwa nini uwape huku juu? Kwa nini ukushiriki nao kule chini wakati wanakata visiki vya shamba? Wakati hawana nutrition, wakati hawana gym?
Watengeneza
Kwa nini ukwenda kule? Alafu unakuja kutoa huku juu wetu wameshinda, timu yetu ya taifa inaenda AFCON. Tunaenda kuuza nini? Rangi za jezi. Tuulizane tu watu wenye akili timamu. Sawa, imeshinda. Hiyo imeitwa timu ya taifa.
Ndio.
Japo kwangu mimi sio timu ya taifa. Ni timu za jitihada za watu binafsi.
Ndio.
Inaenda kuuza nini? Kule AFCON. Tunaenda kuuza nini?
Nothing.
Hamna kitu tunauza, au tunauza Visit Tanzania. Tunauza nini?
Tunauza jina.
Yes, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi wanaocheza timu ile age yao imeshakuwa kubwa. Hawatakuwa kwenye soka miaka 7 ijayo.
Wengi wana miaka 25, 30.
Kwa hiyo watafika age watarudi tu, wataenda kucheza vitimu vya kawaida. Sasa timu hiyo unaita ya taifa imeandaa misingi. Tuna shule za serikali ambazo zina support michezo. Sawa, watu wana academy binafsi wanapewa ruzuku na serikali.
Hapana.
Practically, sio kisiasa, tunataka practically.
Okay, kwamba seriously.
Kuna kliniki za michezo kwenye kila wilaya. Mbona mnajenga zahanati? Kama tuko serious na michezo, hizi zahanati zinazojengwa kila kata, ingekuwa hata imewekwa zahanati moja ya wilaya, wanasema jamani, hii ni kliniki ya michezo. Wana michezo wote wa wilaya, wa mkoa, mtakuwa mnaenda pale kupata matibabu. Lakini nakwambia hivi, moja ya watu wanateseka nchini wana michezo, kwa sababu mpira unavunjika. Mimi nishavunjika mkono kwenye mpira, nishateguka bega, that's why niliachana na mpira. Na unachezea shule, lakini mwisho wa siku unaenda kutibiwa na mzazi wako.
Kwa mzazi, kwa hali ya kawaida, mzazi ambaye hana vision ya michezo anaona unapoteza muda.
Mzazi anaona kama vile una waste your time. Maana sio umevunjika mkono.
Na ndio maana tulikuwa tunajitahidi kujihusisha na michezo miaka hiyo.
Hamna kliniki ya hospitali. Yes.
Mzazi anakuambia usiende kucheza mpira, nenda tuition. Mzazi akiamini utaajiriwa uingie kwenye mifumo.
Yes.
Lakini kumbe sio.
Na sio tu kuamini, wazazi hawaoni kama serikali ina nani, yani Hawaoni kama serikali imewekeza kwenye hiyo sekta. Ndio maana wazazi wengi zamani walikuwa wanazuia watoto wao kushiriki michezo. Maana serikali haijaamua kuwa serious na kuona kwamba this is a business.
Kwa serikali ilikuwa imewekeza kuwaajiri walimu, kuwaajiri watu wanaosoma sayansi, madaktari na watu wengine.
Yes. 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 Wewe ulishasikia kwamba watu wanaosoma michezo vyuo vikuu watapewa mkopo wa 100%? Mimi kuna chuo kimoja cha michezo nchi hii kina idara ya michezo, nimeshawahi kwenda kutafuta wale trainers wa kuja kutrain kwenye academy.
Yeah.
Nilipofika nikamuomba yule tutor alikuwa na train, nikamwambia naomba nipate trainers. Lakini kabla sijapata naomba niwape challenge. Nikasema naomba trainer tushindane nao tupige push up 50. Hamna mtu alifikisha hata 15 na wanasoma michezo.
Au ma trainers.
Na niliondoka bila kuchukua trainer, ni chuo kikuu kikubwa, sitaki kukitaja.
Yes.
Chuo kikuu kikubwa sana nchi hii. Sasa hebu niambie, hao ni wanasoma michezo wakatusaidie kujenga watoto ambao watakuwa wana michezo wakubwa. My brother, Watanzania wanatakiwa kuelewa kwamba timu ambayo inaitwa ya taifa ni timu ya jitihada za watu binafsi. Nina hakika hamna sehemu serikali iliweka hela kumtengeneza Samatta kuwa vile alivyo. Hamna sehemu serikali iliweka hela kumtengeneza Msuva kuwa vile alivyo. Hamna sehemu Manula ametengenezwa na serikali kuwa vile alivyo, kwa sababu hata alipata majeruhi yuko Simba. Alikuwa anaposti picha yuko kijijini kwao anajitibia kwa walimwengu. Kama serikali ingekuwa inapenda michezo, kwa nini wizara haikumchukua Manula wakati anaumwa ikampeleka India kutibiwa? Alafu leo amejiponyesha mwenyewe, unamchukua unamweka timu ya taifa anakuwa golikipa. Alafu wetu akishinda unasema timu ya taifa imeshinda. Mimi nilitegemea Manula wakati anaumwa huko kwao Morogoro, wizara imchukue Manula ikamtibu India, kwamba hii ni hazina yetu Kama taifa.
kama taifa.
Hakuchukuliwa. Wanionyeshe mchezaji ambaye amewahi kuchukuliwa hapa na wizara akapelekwa India kutibiwa. Watuoneshe, mimi wanionyeshe, sijawahi kumuona wala kusikia. Shida ya nchi hii ni kwamba watu wanaodili na michezo hususan wale waandishi wanaopiga pang'ang'a kwenye media, hao wanazungumzia vitu light, vitu easy. Na wanalisha watu vitu easy. Itakiwa walishe watu vitu kama hivi tunaongea hapa. Kwamba unaposema timu ya taifa unaelewa maana ya taifa. Taifa ni serikali. Swali la msingi nimeuliza, Manula hadi anakuwa golikipa, serikali ya Tanzania itoke hadharani na wizara yake na TFF waeleze wa Tanzania kwamba Manula alipokuwa anaumwa Morogoro tulitoa pesa akaenda kutibiwa India. Nitasema Manula kweli ameisaidia timu ya taifa kushinda na taifa lilikuwa naye. Si umenielewa vizuri? Alafu huyu Manula hadi anakuwa golikipa, serikali ya Tanzania kupitia wizara ya michezo ijitokeze iseme Manula toka anaanza kudaka, serikali imfacilitate viatu, ilimpa jezi, ilimpa mipira na leo ni mchezaji wa timu ya taifa. Na kuhakikishia hakuna.
Sasa labda turudi kwenye issue za kuandaa bajeti. Twende bungeni.
Yes.
Nadhani bunge nalifuatilia na bajeti zake. Vipi wizara ya michezo na nini hapo? Bajeti huwa zipo zile. Utaka kusema wazi
zile bajeti nadhani ni za vikao. Posho za vikao.
Kwamba hakuna bajeti ambayo inajielekeza.
Mimi nimekuambia hivi, mimi nimesajili academy. Si umenielewa bwana? Kwenye procedure zote za kusajili academy hamna mahali niliambiwa utapewa ruzuku.
Hakuna.
Hakuna. Kuna kipindi walikuwa wanatafuta watoto wa kucheza timu ya taifa. Hii timu ya taifa ya vijana. Sisi tumepeleka pale watoto kwa gharama zetu wenyewe, unalipia mafuta mwenyewe unawapeleka na wanaenda kushiriki mashindano ya timu ya taifa. Kwa nini wakufacilitate magari? Kwa nini wakufacilitate magari?
Labda turudi kwenye issue ya kutoa maoni yetu sasa. Labda pengine serikali haijaona kuwa na uongozi wake kwamba hii ni biashara, pengine hawajaona. Na dunia iko huku sasa. Inakuwaje?
Wanaona ile hawako serious, wanafanya siasa kwenye mambo ya msingi. Wanafanya siasa kwenye maisha ya watu. Umeona? Na waandishi wa habari wale wanatangaza tangaza na kuchambua michezo wanatakiwa kuongeza upeo, wawe na akili timamu. Wazungumze mambo timamu. Mambo ya kusema sijui formation ilikuwa 4-4-2, ile sio michezo, zile ni propaganda. Na Watanzania wanafuatilia hizo propaganda. Sio wamebadilisha kocha, sio formation ilikuwaje, mbinu zile ni propaganda. Tunapozungumzia michezo twende kwenye solid issue. Hizi bajeti ambazo mnatoa tunataka tuone. Wewe nimekuuliza kwenye maisha yako kule kwenu Shinyanga, huku kwenu Geita, nionyeshe academy ya michezo ya serikali, nionyeshe kiwanja. Viwanja vyote ni vya CCM.
Chama cha Mapinduzi. Kwa nini visiwe viwanja vya taifa? Sio, unanielewa? Kwa nini viwanja visiwe vya taifa? Vyote ni vya CCM.
Lakini chama tawala, chama hicho si ndio
Alafu kukodi uwanja, bahati nzuri sisi tushafanya hizo practice.
ndio kinaongoza.
Kwenda kukodi uwanja unatakiwa uwe na milioni 2.
Hicho.
Mimi nimeshawahi kutaka kufanya ligi ya bodaboda. Lakini nikaenda kwenye moja ya kiwanja kikubwa cha michezo, wananiambia natakiwa kulipa milioni 2 kwa siku. Mimi nimejitolea mwenyewe pesa yangu mwenyewe nikatenga labda hii shilingi milioni 2 nitawapa zawadi. Na nitaalika labda wadau kadhaa waje wasaidie kuonesha vipaji vya watu, labda waandishi wa habari. Lakini zawadi yangu nikamwambia kabisa mwenyekiti wa chama cha michezo, nikamwambia mimi zawadi yangu ni personal, yani hamna mtu ananidhamini, ni kwa sababu mimi napenda mpira. Hamna mtu ananifadhili wala ananidhamini. Sasa mimi ambaye natoa zawadi natakiwa nilipe marefa, sijui nilipe makamisa ambao watasimamia hiyo michezo. Mimi huyu huyu natakiwa nilipie uwanja. Yaani mimi naisaidia Wizara ya Michezo kuandaa timu ya taifa. Mimi wananilipa shilingi ngapi? Yaani kwa mfano sasa hivi mimi wananilipa shilingi ngapi nikiwa ningefanya hivyo? Nilipe marefa, nilipe kamisa, nilipe uwanja milioni 2, alafu nitoe na zawadi, ninunue na jezi za kuwapa wachezaji ambao watashiriki hiyo ligi. Alafu niambie kwamba eti tuna Wizara ya Michezo inayosupport michezo. Mama anatoa milioni 700 kusupport timu ya taifa.
Bado.
Nonsense.
Bado.
Nonsense. Huwezi kuambia watu wenye akili timamu. Kwa hiyo inatakiwa zile milioni 700 ambazo mheshimiwa anazitoa zisiende timu ya taifa kule juu, zije timu ya taifa huku chini.
Amezitoa huku chini,
At least tuone kiwanja kimoja cha taifa kama vile vya Benjamin Mkapa and so forth, ambazo sio vya taifa kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya watoto.
na baadhi ya academy nyingi nyingi
Wachokonozi.